Huruma sio malezi. Kwa hiyo acha kulaumu watu kwamba hawakusaidii. Acha kulaumu wazazi, kwa sababu maisha yako ni jukumu lako wewe na si jukumu la mtu mwingine. Maisha tuliyopo sasa hivi, kwa wewe kuendelea kulaumu watu hawakusaidii, haitakubadilishia chochote katika maisha yako, haitakuongezea chochote. Inatakiwa uchukue hatua ya kwanza kutoka hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine. Ukitaka kujua kwamba maisha yako ni jukumu lako, umwa. Uone kama ukiumwa wewe, anywe mtu mwingine ambaye unamlaumu, anywe dawa. Uone kama wewe utapona, anywe mama yako, anywe babako, anywe nani. Uone kama wewe itakuponya hiyo dawa. Haiwezi kukuponya, inabidi unywe wewe. Inakukumbusha kwamba maisha yako ni jukumu lako wewe mwenyewe. Na ukitaka kuyatambua hayo, nenda sehemu ya sherehe, ukute pale pana buffet, uangalie sasa kama kuna mtu ataenda pale, aidha ni ndugu yako yoyote, au ni mama yako ama ni nani, uangalie kama ataenda kujisevia chakula kibaya kwa kutegemea kwamba kuna mwanangu au kuna ndugu yangu yuko nyuma aje apate chakula kizuri. Kila mtu ajisevia chakula ambacho ni kizuri, ambacho watu wajisevia minofu pale, mapaja, vidali, ndio vitu ambavyo watu watajisevia. Kwa kulaumu watu kwamba sijui hawajanisaidia, sijui hawajafanya nini, si kitu ambacho ni kizuri. Jipambanie wewe, maisha yako ni jukumu lako wewe. Acha kulaumu watu, acha kulaumu wazazi. Kufanya hivyo unajichelewesha na hakuna kitu ambacho utafanya.